Mtoro TV.
Kuhitimika kwa hili ndo mwanzo wa maandalizi ya mambo mengine. Nikwambie tu haya ni mashindano ya 10 ya Tahfidhul Quran kuandaliwa na taasisi ya Aisha Sururu Foundation yakiwashirikisha wamama watu wazima. Hapa niko na mwenyekiti wa taasisi ya Aisha Sururu Foundation. Bi Aisha, kwanza nikwambie pole na majukumu mazito.
Asante, asante, nashukuru.
Tunaona takriban mwaka wa 10 sasa unaandaa mashindano haya ukilenga zaidi wakina mama watu wazima. Kipi kilisababisha uanzishe mashindano haya kwa kuwalenga wakina mama watu wazima?
Nashukuru sana. Nimeanzisha kwa sababu mimi natembea sana na kwenda vijijini, nimekwenda, nimezunguka kote nchi nzima. Nimekuta kina mama wengi wengi hawajasoma. Kina mama wengi wa zamani hawakusoma. Basi tukaona bora tuanzishe hii ili tufanikishe kina mama baada ya kukaa barazani, kusuka ukili, kukaa kufanya ukili ajira, lakini wachukue time ya kwenda kusoma Qur'ani. Ndio tukahamasisha, tukaanza. Tukaanza kwanza watu wachache tu. Kwanza kabisa nilianza na watu 30 tu. Tukenda wakasogea mpaka leo tuna watu 155 walioingia, na wengi tumewarudisha. Karibu watu 200 nao walikuja, lakini tukawa hatuna nafasi ya kuwaweka. Tukasema inshallah mwakani tutaboresha zaidi. Na hasa hasa tunakwama sana wafadhili wazito sana kufanya vitu kama hivi. Unakwenda unasema, mtu anakuambia wa maisha magumu, maisha hivi. Sasa jamani, si tunafuata mpaka vijijini hawa wanataka wahamasishwe wasome. Hakuna zaidi ya kusoma. Mbona mipira watu wanachangia mamilioni na mabilioni wanatoa mandege. Hawa wanawake wanaacha kazi zao, wanapinda migongo, wanaisoma Qur'ani. Ujue nini? Wanataka radhi za Mwenyezi Mungu. Na tumeambiwa na Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, hakuambiwa kitu chochote ila kwanza aliambiwa soma. Sisi tukafuata hiyo, atusome, baadaye mambo yatakwenda. Sisi tukisema basi naomba mnotusikia, mmeona, mnashuhudia, dunia nzima watu wanajua, mtusaidie, mtuunge mkono. Tukimaliza mashindano haya, tunakuja mashindano ya watoto mwaka huu tunakwenda Ramadhani, basi mjitolee kutusaidia. Huwa tunahangaika sana mpaka tunakuwa hapa uwanjani tumesimama, bado malengo yetu hayajatimia. Tunaomba wafadhili mjitokeze katika kheri, mtusaidie kwenye kheri. Hamjapoteza hapa, mnafanya biashara na Mwenyezi Mungu. Tutaka tutoe zawadi nyingi, pesa nyingi, tunakwamua kina mama kiuchumi. Aha.
Tunaona mwenyekiti unakuwa ukifanya mashindano ya Qur'an, Tahfidhul Qur'ani ya kitaifa ambayo ni nchi nzima, Tanzania bara na visiwani. Na kwa sasa ukiwa unaelekea haya mashindano ya 10 kwa kina mama watu wazima na zaidi ukiwa umelenga mkoa wa Dar es Salaam, nini matarajio ya taasisi ya Aisha Sururu Foundation kwa mikoa mingine sasa ukiwalenga zaidi watu wazima?
Sasa ndio maana nasema tunakosa ufadhili, hatuna usafiri wa kwenda, na kamati yangu strong tumekwenda kutembelea vijiji vyote, mikoa yote, lakini kwa ajili ya Qur'ani ya vijana watoto wetu. Lakini sasa hivi tunataka tupate wafadhili, inataka usafiri, inataka kuwezeshwa, wape watu nauli, twende tukahamasishe mikoani, na kila mkoa ufanye, twende kule kule kwenye mikoa yao. Lakini nataka fedha, nataka pesa. Taasisi yangu mie haina kitega uchumi hata kimoja, haina pesa. Alau ningekuwa na shule na kitu ningesema na, lakini sina lolote, nategemea wafadhili tu, na sisi wenyewe kamati tujichangishe. Sasa utafikiaje mikoa yote?
Mwenyekiti, tunaona zawadi za mwaka jana tofauti na mwaka huu. Mwaka huu kidogo naona taasisi ya Aisha Sururu imeboresha kidogo, hata washiriki hawa wamefurahi na zile zawadi ambazo wamezipata. Labda nini ambacho unataka wamama wa mikoa mingine sasa wajiandae ama wakitarajia kutoka Aisha Sururu Foundation?
Naomba wote wajiandae, wajitarajie kama sisi tutafika mikoani kwao. Tutaunda kamati, tuende mkoa hadi mkoa, tukutane na viongozi wa dini, tuwaite kina mama, tuwaelimishe kwanza ili waingie madarasani wasome. Baada ya kusoma tutafuata huko huko, kila mkoa tufanye kwenye mikoa yao, ndio italeta raha zaidi. Lakini bila fedha huwezi.
Umehitimisha na washiriki 153 mkoa wa Dar es Salaam.
55.
155. Nini kauli yako kwa washiriki hawa ambao leo umefikia tamati ama umefikia fainali? Unawaambiaje washiriki wote kwa pamoja?
Nawaambia wote kina mama washiriki wao, tumwambia wasome, na kweli wameitikia, wamesoma. Tunaambia sasa wao wafundishe na watoto wao majumbani, na wao wahamasishe wenzao, na wasiache ili jambo njiani. Tunahamasisha wasome zaidi na waende zaidi, na sisi tunazidi kutafuta wafadhili ili kuwaboresha. Hii pia tunafanya kina mama watu wazima na wa hali ya chini kuwasaidia pia, tunawapa mafriza, tunawapa vitu kusudi kwa kuamua kiuchumi, wakaanze biashara ndogo ndogo kwa kuamua. Naomba hata serikali pia itusikie na wao itusaidie, tukifanya sherehe kama hizi watuletee na sisi fungu letu.
Nikushukuru. Mtazamaji wa Mtoro TV, ni mashindano ya 10 ya Tahfidhul Quran kuandaliwa na taasisi ya Aisha Sururu Foundation yakiwa yamehitimishwa katika eneo hili la City Garden ndani ya jiji letu la Dar es Salaam. Washiriki takriban 155 wakiwa wamefikia fainali na hitimisho limefika hapa. Mwenyekiti ameweza kuongea kwa kina kile ambacho matarajio ya taasisi, lakini pia ambacho anakusudia kukifanya kwa miaka ya usoni, ikiwezekana 1444 Hijiria na miaka mingine. Mungu aendelee kumpa uzima na sisi pia tuweze kumwombea mwenyekiti wa taasisi ya Aisha Sururu Foundation. Niwashukuru wapiga picha wangu, nyuma ya kamera alikuwepo Jafari Chingsi akisaidiana na Zuberi Kisure. Mchanganya picha ama mrusha matangazo ni Abedi Mbonda. Kutokea hapa City Garden, Railway Gerezani, zamani ikijulikana hivyo. Mimi ni Sheikh Mungia, Mtoro TV, wa bilahi taufiki.
Hii ni Mtoro TV.